Mtazamaji wa Top TV, karibu kwenye kipindi maalum, kipindi cha wanawake wa Spirit World Ministry. Leo ni Jumapili na tumeweza kukutana kwa sababu tunaelekea siku ya wanawake duniani. Mimi naitwa Boke Joseph na niko na wenzangu hapa, kina mama wenzangu watajitambulisha. Tutaanza na mwenzangu hapa, karibu.
Kwa majina naitwa Gaudensia Bernard Kimati.
Okay.
Kwa majina naitwa Irene Johnson.
Kwa majina naitwa Caroline Isidore Kombo.
Na we mama ambao uko nyumbani, karibu tuungane kwenye kipindi hiki cha mama, na leo tutajadili mambo yetu kina mama kwa sababu tuko kwenye mwezi wa kina mama. Leo ni tarehe 7 na kesho ni siku ya wanawake. Kuelekea kauli mbiu ya mwaka, kauli mbiu ya mwaka huu ni kuelekea uchumi wa viwanda. Kauli mbiu ya Tanzania ni kuimarisha haki ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake vijijini. Lakini haimaanishi kwamba tunapendelea sana wanawake vijijini. Hata sisi ambao tuko mjini pia tuko na haki ya kupata usawa ambao unazungumzwa hapa. Tutazungumzia kuhusu fursa kwa wanawake. Kuna fursa nyingi ambazo ziko kwa ajili ya wanawake, na kama tunavyoona tuna kiongozi mkubwa sana hapa Tanzania ambaye ni mwanamke na ni makamu wa rais. Ina maana kwamba sisi wanawake tunaweza, si ndio jamani kina mama?
Kabisa.
Yeah. Nije kwa mama mwenzangu hapa. Unazungumziaje kuhusu fursa, au je, ushawahi kupatiwa fursa wewe kama binti, kama mama wa Kitanzania, unazungumziaje fursa zinazotoka Tanzania au kwenye jamii yako? Ushawahi kutumia fursa au ushawahi kupata fursa gani kama kijana wa kike, kama mwanamke, kama binti, kama mama?
Kwa kweli nimepata fursa nyingi sana ya mpaka kufikia hapa.
Okay. Naweza kutaja chache.
Ya nimepata fursa ya kushiriki kwenye baadhi ya matamasha ya biashara na kupresent baadhi ya biashara ambazo nimewahi kuzifanya, lakini pia katika elimu nimepata fursa kama binti.
Okay. Okay.
Tena tunapozungumzia mwanamke wa kijijini, mimi ni mwanamke wa kijijini haswa, lakini kati ya wanawake wa kijijini nimepata fursa kielimu.
Wow.
Kama tunavyojua vile mazingira ya kijijini, wanawake huwa hatuna fursa kabisa ya kusoma, tunaozeshwa mapema, unajua.
Yeah. Ni ngumu sana, yeah. Yeah. Yeah, jamii zetu ziko hivyo.
Lakini mimi nimepata fursa mpaka hivi. Kwa hiyo tupewe fursa
Hiyo ni moja ya fursa ambayo wewe umepata.
kabisa.
Wazazi wako waliweza kukupa fursa ya kuona kwamba wewe ni mtoto wa kike, unaweza ukapata elimu na kuja kusaidia watu baadaye.
Kabisa.
Okay, na kwa jamii ambayo unaishi kwa sasa hivi huko mjini, ni kuna fursa nyingi zinatokea. Kwa mfano tuko Dar es Salaam sisi. So kuna fursa nyingi zinatokea na inaweza ikawa sio kwenye jamii tu. Sisi ni wamama wa kanisani, kanisa la Spirit World Ministry. So tuko na fursa nyingi sana zinatokea hapa.
Ndio.
Kwa mfano mama yetu ambaye ni spiritual mother, ambaye ni mama wa Neema.
Dr.
Yes, Elizabeth Kilili, na watu wengi wanamfahamu of course, na alishawahi kupata tunzo ya Malkia wa Nguvu.
Elizabeth.
Ya hizo tunzo zinafahamika 2017, na ndo mama yetu sisi.
Ndio, ndio.
So tuko chini ya neema, na kwanza tumepata fursa ya kimbingu, neema juu ya neema, na tumepata fursa pia ya kuwa na mwanamke ambaye ni mpambanaji.
Kabisa. Ndio.
Jasiri.
Tanzania inamfahamu vizuri.
Malkia wangu.
Yes, so mama tu amekaa tu anasubiria baba apeleke pesa, anapambana. Kwa wewe ambaye ni mama wa Spirit World Ministry, umepata fursa gani kupitia hapa kanisani, ili tunataka kujua fursa ambayo umepata kwamba mimi nimepata hivi na nimefanya hivi ili kuinspire vijana wa kike, mabinti, kina mama wengine. Kwa wewe ambaye ni mama wa hapa Spirit World Ministry, umepata fursa gani?
Kwa kweli mimi kama mama na kama binti pia nimekuwa inspired sana kwa kweli hapa Spirit World Ministry.
Okay.
Kama tunavyojua mama yetu kiongozi hapa ni mama mjasiriamali, mpambanaji ambaye amefanikiwa sana.
Yeah.
Kwa sasa imenipa kutambua okay, kwa hiyo kumbe mimi ni mwanamke ninaweza.
Yes.
Sina haja tena kuja kufika huko nikija nikiolewa kwamba sijui nitamtegemea mume wangu au itakuwaje. Hapana, mimi kama mimi ninaweza. Mama tunaona ameanzisha biashara, ni kiwanda saizi na amefanikiwa sana sana sana. Kwa hiyo kwamba imenipa ujasiri kwamba okay, mwanamke ninaweza, naweza nikafanya kitu changu na nikafika juu sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, asante, asante Erin. Tumpe tena fursa, maana hii ni fursa. Tusije tukasahau kukupa fursa ya kuweza kuzungumza fursa ambazo umekutana nazo kama mama, kama binti uko mtaani, uko kwenye jamii yako.
Ndio.
Hebu elezea ni fursa gani ambazo ushawahi kukutana nazo, na pia unaweza ukaelezea ni fursa gani ambayo umekutana nayo hapa Spirit World Ministry, kwamba umekutana nayo, yani fursa gani umepata hapa. Tuko neema juu, tuko juu ya neema. Unajua tuko kwenye kanisa ambalo lina neema juu ya, sio neema tu kidogo, neema juu ya neema, na tunaongozwa au mama yetu wa kiroho pia ni mtu ambaye hata watu wa nje wanamfahamu na aishapokea tunzo nyingi sana kwa sababu ni mpambanaji. Kwa hiyo wewe kama wewe umepata fursa gani za jamii huko unakotoka na hapa kanisani? Ni fursa gani ambayo ushawahi kupata kama mwanamke?
Fursa ambazo unapata ni nyingi.
Okay.
Ni nyingi sana, ila yani fursa kubwa ambayo mimi naona nimeipata, yani toka nimeanza kuingia hapa Spirit World Ministry, nimepata vitu vingi, kwa sababu kwanza wakati tupo na mama tulikuwa tunaona nilikuwa naona mama tu wa kawaida, yani labda anamtegemea baba na nini, umeona. Baadaye nikaja kugundua kumbe yani yeye mwenyewe anapambana.
Okay.
Yani nikapata ile idea, mimi nilikuwa namuona mama wa kawaida, lakini na kumbe ni mtu ambaye anapambana, anafanya biashara, anafanya nini, anatuelezea jinsi alivyopitia mpaka hapa alipo. Kama sasa hivi watu wengi wanamjua na wanamfahamu. Kwa hiyo nikajifunza vingi, kwa mfano biashara, nani ana kampuni, umeelewa? Kwa hiyo nikajua kumbe mimi kama mwanamke naweza kufanya biashara yoyote na nikafanikiwa.
Okay, na sasa hivi una biashara
Kwa sasa hivi
kutokana na fursa ambazo umekutana nazo, ina maana una biashara tayari, si ndio?
biashara ninazo, lakini yani ni kama naanzisha na naendelea kufanya.
Okay, ni vizuri umeanzisha biashara na unaendelea. Na unawashauri nini wamama ambao wao wanajiona hawawezi, kwamba tunamsubiria mume wangu ndo alete chakula au nasubiria niolewe kwanza nikawekwe ndani nitaletewa kila kitu? Unawashauri nini kwamba unawaambia nini kwamba hao kina mama?
Mimi kwa akina mama na washauri, yani sio akina mama tu, mabinti, yani hata kuanzia yani wasichana kati ya miaka 15, 18 na kuendelea, fursa tunazo nyingi sana.
Okay. Okay.
Kwa mfano mimi nimepitia kipindi kigumu sana, yani katika maisha yangu mpaka sasa hivi sijaolewa, lakini nina mtoto.
Okay.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo nimepitia, yani nimejifunza vitu vingi ambavyo vimenifanya sio lazima umtegemee mwanaume.
Sawa sawa.
Unaweza kupambana mwenyewe na mpaka ukafikia hapo. Sababu mimi nimelea mtoto wangu mpaka sasa hivi. Nimemlea na ni mkubwa kabisa.
Okay.
Lakini yote katika kupambana, nafanya biashara, mimi nauza chipsi na ila chipsi za 500 500, sio hizi unaenda huko wapi fast food wapi. Chipsi za 500 500, 200 200 unatengeneza, wanafunzi wanapita wananunua, mtoto wangu anasoma mpaka sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Simtegemee mwanaume, napambana. Nikitoka huko naenda kwenye biashara hii, naenda kwenye, najaribu, nafanya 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 mpaka sasa hivi nimesimama katika biashara moja.
Okay, hongera kwanza. Kuna watu wanasubiria kupewa milioni ndo waanzishe biashara, lakini kuna mtu alipokea shilingi 20,000 tu, leo hiyo ana duka Kariakoo.
Asante. Yeah.
Kwa hakuna pesa ambayo ni ndogo. Yeye ameanza kuuza chipsi za shilingi 500. Siku zijazo atakuwa na restaurant kubwa sana.
Na ndio mpango.
Ya, nakutabilia hivyo. Na imekuwa kwa sababu sisi tunazungumza maneno na yanakuwa hapa.
Imekuwa.
Kwa hiyo nirudi pia kwa mama mwenzangu hapa, binti, mama, mtoto wa kike, kwa tueleze kwamba ameshawahi kupata fursa gani yeye na zimemsaidia vipi yeye kama mtoto au binti au mama wa huduma ya Spirit World Ministry au wa kanisa la Neema Juu ya Neema.
Nimekuwa.
Nje ya kanisa na ndani ya kanisa ni fursa gani ambazo umezipata na umezitumia vipi hizo fursa, ukizingatia mama yako mlezi wa kiroho ni mtu mkubwa sana Tanzania, sio kanisani kwetu tu, Tanzania, na ana tuzo nje na ndani ya nchi, na hiyo inajulikana. Karibu.
Asante. Fursa nilizopata ni nyingi sana. Kwanza nimepata fursa ya kusoma mpaka chuo kikuu.
Okay.
Nina degree ya ualimu.
Wow.
Lakini niliingia kwenye ndoa nikiwa na lengo kwamba mwanaume ndo atakayenitunza. Lakini ngoma iligoma.
Nikajikuta kumbe natakiwa nijitegemee mwenyewe, mwanaume mwenyewe hawezi. Na kikweli mwanaume bila mwanamke hawezi kupiga hatua.
Hawezi. Yeah.
Ana vitu vingi sana lakini kufanyia kazi hawezi. Kumbe wanaume wengi wanahitaji mawazo yetu ili sisi tuweze kuwasaidia watoke kimaisha pia. Changamoto niliyoikuta, nilikuta mume wangu yeye ni mwalimu, ni mwajiriwa, lakini kipato anachokipata hajui yani hajui namna ya kukifanyia kazi. Lakini kweli aliniamini, akanichukulia mkopo kama jinsi vile walimu wanapewa fursa ya kupata mikopo, akanichukulia mkopo nikafanya biashara. Nimeanza na biashara ndogo ya 500,000, nikaanza vijora Kariakoo, nikaa natandika kwenye meza kama hivi tumeruhusiwa machinga barabarani inaruhusiwa.
Okay.
Uza chochote ila kiwe ni halali. Barabarani sehemu yoyote fanya biashara inaruhusiwa.
Yeah.
Nilifanya kwa kuniamini, nimefanya biashara ile imekuwa njema, imekuwa nzuri, iko vizuri. Yaani pale kwenye ile biashara tunakula, tunavaa, majukumu yote yanaenda vizuri, tunalipa kodi. Lakini kama mwanaume huyo hasingeniamini mimi, asingeweza kufanya chochote.
Okay.
Na mpaka leo angekuwa anajuta kwa nini ameoa, na mimi ningekuwa najuta kwa nini nimeolewa.
Na kuna wanaume wengine wanajuta kwa nini nimemuoa fulani, sababu amekuwa mzigo.
Yes. Kwa sababu akimpa 200 anaitumia yote.
Haitoshi.
Umeona? Tena nakuta na madeni kwa jirani. Fursa nimepata nyingi. Kwa mama wa Neema nimejifunza mambo mengi sana. Nilikuwa nikimfuatilia kabla sijaja hapa World Ministry, nilikuwa nikimwangalia sana kwenye mitandao ya kijamii. Nilikuwa namchukulia tu poa, lakini nilipokuwa naingia ndani kumwangalia mambo yake, nikajikuta kumbe wanawake tunaweza.
Yeah.
Mama kafanya mambo mengi sana, kafanya mamalishe, yani vitu vingi. Na sisi pia tunaweza. Ukipewa 200, 300 sio ya kwenda kununua vijora.
Jora ukacheze ngoma.
Nauza vijora ununue, lakini sio kwa hela ambayo unapewa na mume wako. Uitunze vizuri.
Okay.
Yes.
Yes, unajua kuna ameongea kitu hapa kwamba mume wake sasa hivi hawezi kujuta kwa kumuoa yeye kwa sababu ni mwanamke aliyejiongeza. Kuna wanawake wengine unampa 500,000 na kuna mtu anapokea 500,000, hiyo ni hela ya mboga mwezi mzima, baadaye ajiongeze anaenda kununua kijola, anaenda kumchamba sijui akamfanya nini.
Na bado hajui cha kufanyia.
Hiyo ni kupoteza tu muda. So mwanamke wa nguvu, mwanamke anayejitambua atajua jinsi ya kuweza kutafuta pesa.
Anapambana.
Na siku zote wanaume wao wanamheshimu sana mwanamke ambaye anajua kutafuta pesa, sio mwanamke ambaye mwenye sura. Hilo ndio ambalo niwaibie siri wanawake wenzangu. Wewe sura zipo nyingi tu, tena zinatafutwa siku hizi mitandaoni, mafuta yako mengi ya kupaka tu ya kutafuta sura. Lakini ukijua kutafuta pesa kila mtu atakuheshimu. So tumesikia fursa ambazo wameweza kuzipata wenzetu hapa kupitia kanisa hili la Neema Juu ya Neema na kupitia pia ushuhuda mkubwa wa mama yetu Elizabeth Kilili, na pia huko kwenye jamii wameweza kupata fursa. Of course tumepewa fursa pia na kiongozi wetu ambaye ni Rais Pombe Magufuli, kama anavyosema huyu kwamba unaweza ukafanya biashara hata barabarani, si ndio ulivyosema eh?
Ili mradi iwe halali.
Ehe. Kuna mtu anasubiria kupewa frame wakati kuna sehemu za serikali barabarani ni bure kabisa, unalipa tu kodi ile, unalipa ushuru wa siku, si ndio?
Ya, na niongeze kingine.
Yeah.
Ukianza kikubwa hauwezi kupiga hatua.
Yes.
Kumbe unatakiwa uanze kidogo. Unavyoanza kidogo kuna vitu unajifunza. Changamoto zipo nyingi za kibiashara. Unaweza ukanunua mzigo kumbe sio. Na kama ulianzia juu chote kinaporomoka. Lakini ukianzia chini, leo hii mtu ametoka chuo kikuu ukampa milioni 5 na aliye barabarani au anafanya biashara za kujitegemea wote ukawapa sawa.
Ameshaanza.
Aliyetoka kule juu hawezi kufika popote.
Hawezi kufanya.
Kwa sababu kuna mbinu pia za kawaida, yani hazihitaji elimu ya darasani, ziko kule.
Ni kweli. Ni kweli.
Umeona namna ya kupointi mizigo, namna ya kufanya nini, yani zipo, namna ya kuzungumza na watu, hizo zipo. Sasa kama ukitegemea elimu ndio itakufikisha mbali, haiwezekani.
Ni kweli.
Ni mshauri aliyefuzu, aliyetoka chuo yeyote yule, ni mshauri kitu kimoja, ni mwanamke. Asiogope, aingie barabarani, angalia watu wanafanya nini. Hata kama akilipwa shilingi 2000 kwa siku, lakini kuna kitu anaondoka nacho.
Okay. Asante kwa ushauri. Anazungumzia vijana ambao umesema una degree, si ndio?
Degree education.
Ya education.
Yes.
Na kuna mtu tu ana certificate tu sijui ya kitu gani kitu gani, anajiona yeye ndio superstar kweli kweli, anajua kila kitu. Lakini nikwambie tu kwamba kuna watu wana masters lakini wanatembea na bahasha zinachakaa kutafuta kazi.
Kabisa.
Kwanza kama uko na masters alafu unatafuta kazi bado hujajielewa vizuri. Maana yake umeenda kusoma uwe boss, Sasa unasoma unaenda kuwa kijakazi wa mtu, na mtu anapokuajiri ina maana kwamba umeshindwa kuutumia muda wako, ameona utumie muda wako wewe kuingiza pesa, na hakuna bosi atakupa hela nyingi kuliko ile anayoingiza dunia nzima.
Kabisa.
Tembea, hakuna bosi. Na niwaambie pia mabinti ambao wametoka vyuoni, mwaka jana watu wamegraduate sana. Yeah. Na hakuna watu wanaojifanya wanajua watu walio vyuoni, yani wanajifanya wao wamemaliza kila kitu, ila wakirudi mtaani wanajikuta wao ndio kwanza wako namba ya mwisho kuliko yule ambaye hajaenda shule. Elimu ya mtaani ni nzuri zaidi, kama anavyosema dada hapa, yuko na degree lakini yuko barabarani. Yeah, of course hata mimi niko na biashara ambazo ziko barabarani. Yaani mimi nina biashara ambazo silipii kodi kama frame, lakini naingiza pesa.
Yes.
Yeah. Kwa sikuangalia nimesoma, sijui nafananaje, sijui nani ananionaje. Alafu kuna neno ili ambalo watu huwa wanaliangalia kwamba fulani atanionaje, mimi nimetoka, niko nimesoma UDOM, nimesoma UD, sijui nimefanya nini.
Ya chuo.
Huyo fulani ukimwambia akupe hela kula, mwisho wa siku anaenda kukupiga majungu. Lakini wewe ungetafuta, na hakuna pesa inaandika mimi nimetoka kwenye mkaa, mimi nimetoka kwenye kiwanda cha Grace, sijui nimeuzwa zoa ndo nimechukua hiyo hela. Pesa ni pesa. Kwa kuna pesa ya mkaa, mtu ameuza mkaa amepata hela, lakini ni ile ile, haina ile lebo kwamba mimi nimetoka sehemu fulani. So mabinti ambao mmetoka vyuoni kama alivyosema hapa binti mwenzenu, mama mwenzenu yuko na degree lakini anafanya biashara. Hajasema kwamba mimi nahitaji kuchezea tu laptop. Ameona kwamba pesa inatafutwa kokote. Kwa hiyo na fursa ziko nyingi hapa Tanzania. Rais wetu ametupa fursa wa machinga, anaita wa machinga eh?
Yeah, machi.
Ehe, kwamba unaweza ni kitambulisho tu shilingi 20,000 kwa mwaka nahisi. Unaenda unatafuta tu sehemu, na ile kodi ya siku inaitwa nini, ushuru, haupiti shilingi 500. So unaweza ukafanya biashara yako, yeah?
Haulipi hata 100. Haulipi. Yaani kitambulisho chako 20,000.
Okay, hakuna ile uchafu, sijui umefanyaje, sijui ulinzi, ni hiyo tu.
Asilimia kubwa wengi hawahusiki.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukajiongeza, na hakuna serikali itakayoajiri watu wote waliotoka vyuoni dunia nzima. Yaani hiyo ndio ukweli natakiwa nikupe leo. Usisubie kwamba serikali Magufuli hajambania mtu. Yuko Ikulu anafanya kazi zake. Wewe unasema Magufuli kakubania, umejibania mwenyewe. Na kwa wanawake ambao wanaume wanategemea wanaume zao, kuna wanawake ambao wamezaa tu. Kuna ndugu yetu hapa Karo kasema yeye amebahatika kupata mtoto na amemlea mwenyewe na anafanya biashara, hajamtegemea mwanamume aliyemzalisha. Maana saa ingine angeongeza matatizo zaidi. Hatuwezi jua huko nyuma ilitokea nini, anamlea mwenyewe. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanaona kwamba ngoja nizae, alafu wanamtumia mtoto kama mtaji.
Kama mimi.
Kila siku mtoto anaumwa ili apewe hela, kila siku mtoto anaumwa. Huo ni kutokujitambua. Kwa hiyo inatakiwa ujitambue, hata kama mtu kakukataa na mimba yako una mtoto, ukijitambua utamlea mwenyewe, alafu huyo mtu atakutafuta. Yeah.
Kwa kifupi ni washauri tu wa mama wenzangu, wa dada, wasichana, tusitegemee pesa za mwanaume. Sisi wanawake tunaweza kufanya biashara yoyote ambayo itamsaidia hata huyo uliye naye.
Yes.
Kwa mfano mimi najichanganya, sichagui kazi. Mradi najua ile itanisaidia kwa mimi kwa sababu nina mtoto, kwa hiyo huwa sichagui kazi. Nafanya kazi yoyote, naweza nikaambiwa sehemu kuna kazi hata ya kufagia, kufanya nini, nafagia, naingiza hela, namlisha mwanangu, siku inaenda. Yaani kifupi hakuna mwanaume anayependa mwanamke asiyejishughulisha.
Yes, yes, yes.
Kweli. Yaani katika haya maisha ya sasa hivi, tuachane na zama za zamani huko vijijini wanategemea apate mume, yaani akimaliza la saba apate mume, awekwe ndani, anahudumiwa kila kitu. Sio sasa hivi. Sasa hivi natakiwa tupambane wenyewe. Sisi tunaweza, tusikae nyumbani. Wanaume wanapenda wanawake wanaofanya kazi. Yaani mwanaume kwanza hata sasa hivi anapokufuata yani kukutongoza, lazima anataka kukuuliza kwanza unajishughulisha na nini?
Nataka kujua sio umekaa tu.
Anataka kujua kwa sababu anaona asije akapata mzigo kukuweka, yani kukuweka ndani mtu ambaye haujishughulishi, hauna msaada wote, kwa sababu hata wenyewe pia sasa hivi wanakwama. Kwa hiyo inatakiwa mama tujitahidi, tufanye biashara, tuhangaike kwa ajili ya kujikwamua na kipato, tupate mahitaji yetu wenyewe bila kutegemea sana mwanaume. Hata kama akiwepo akikuona unajishughulisha, naye anapata nguvu ya kupambana, kuwa anaye mwanamke ambaye anajua ni mpambanaji, anamsaidia kwenye vitu vidogo vidogo. Kama mwanaume anatakiwa kusaidia kwa vitu vikubwa, hata vidogo wewe mwenyewe unaweza kusaidia kila kitu na kikaenda sawa na maisha yakaendelea. Ni washauri tu wa mama zangu, tusikae nyumbani, fursa zipo, tunaweza kupambana na tukafikia malengo ya mahitaji yetu ambayo tunayahitaji. Tusitegemee wanaume. Wamama tunaweza.
Kabisa. Lakini pia na mimi nitoe ushauri kwa mabinti wale ambao bado hatujawa Wamama tujazaa, tujaingia kwenye ndoa, kwamba tusitegemee kama yani tusitegemee katika umri huu tukae tu tubweteke kwamba okay, baadaye nikija nikiolewa au nikifanyaje maisha yatajipa. Hapana, tunatakiwa tuanze hivi sasa hivi.
Utasaidiwa haya.
Lakini pia katika nafasi ambazo tunazo, kwa mfano kuna wengine wazazi wetu wanajitahidi kuhusu elimu, tutumie, tusipotezee huo muda kwa kweli. Huu ndo muda, huu muda wa ubinti ndo muda wa kufanya wewe uwe mama mzuri baadaye. Ukiwa binti mbaya leo huwezi kuwa mama mzuri baadaye kabisa. Kwa hiyo unajiandaa leo kuja kuwa mama.
Kabisa.
Angalia fursa ambazo zipo zinakuzunguka. Tunaangalia familia nyingi sana za Watanzania, na mimi ni kama familia yangu tunalelewa sana na wakina mama. Wapo wengine ndio wamejaliwa wanalelewa na kina baba nini, lakini mimi nimelelewa sana na mama. Kwa hiyo nilikuwa naangalia naona vile mama anavyohangaika. Tuko watoto watano, lakini anahangaika kila anavyoweza aweze kutulea vizuri.
Kuhudumia.
Kwa hiyo wao ni wanawake, kwa hiyo sisi tunashindwa nini sasa?
Hapo sasa.
Na ndio maana tunaiga malezi ambayo wazazi wetu wanakuwa wametupitisha.
Sisi hatuwezi kushindwa, ehe.
Kwa mfano wewe umejifunza sasa hivi, umeshajua kama mama yangu alipitia changamoto fulani kuhangaika, na wewe kakusomesha mpaka hapo umefika, umemwona mama yako anavyopambana.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima na utapambana. Utajitahidi tu kufanya chochote mradi na wewe uonekane unarudisha fadhila kwa wazazi wako. Tusikae jamani nyumbani. Tunaweza kupambana, tunaweza kusaidia wazazi wetu kwa chochote. Ukikaa nyumbani hakuna kazi itakufuata nyumbani. Toka, usiogope kuanza biashara, usiogope hata kama una mtaji mdogo. Wengine yani ndio kama hivyo wanavyosema tunajiita masista du sijui nini. Unategemea upewe hela kubwa afu hauna plan unafanya nini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kwanza tuna mipango na malengo ya kitu ambacho unataka kukifanya. Yaani hata kama mtu akitokea akakupa hela unajua kabisa kuwa nina kitu fulani cha kufanya. Sio tu una hela unayo lakini uelewe cha kufanya.
Okay, nashukuru kwa sababu tumeongea mengi kuhusiana, tumewashauri mabinti na kina mama kwa ajili ya kufanya kazi na kujituma. Tunazungumziaje kuhusiana na watu ambao hawawapi fursa mabinti au wanawake hususan vijijini? Kulingana na kauli yetu mbio ambayo tuimarishe haki ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake vijijini. Vijijini, kwa mfano kwenye jamii yangu mimi, wanawake hawana thamani sana. Yaani kwenye jamii yangu mimi inamaanisha mtoto wa kike kwanza haruhusiwi hata kurithi mali ya babake.
Ni kweli, ni
Yeah.
Na jamii nyingi zipo hivyo za
kweli.
Yeah, nyingi ziko hivyo, na mtu akijifungua mtoto wa kike ni kama hajajifungua kabisa.
Kitanzania.
Yani ukijifungua mtoto wa kiume utachinjiwa mbuzi, utakuja kusalimiwa na watu wakubwa wakubwa wa ukoo nini, yani umejifungua dume alafu umejifungua mrisi sijui wa ukoo wenyewe wanaita. Kwa hao watu mnawaambia nini? Yani kwa sababu sisi tunahitaji usawa. Kama kampeni ambayo inaendelea ni 50 kwa 50, hatumaanishi kuchukua nafasi za wanaume, kila mtu ana nafasi yake, lakini tunataka kuweka usawa kwamba hata mtoto wa kike anaweza kufanya jambo fulani.
Kweli.
Mtoto wa kike anastahili kwenda shule, mtoto wa kike anastahili hata kupewa mali za babake, na kwa sababu ni mtoto, na mtoto wa kike anastahili kupewa nafasi ya uongozi. Tunashukuru 50 kwa 50 kwa Tanzania inafanya kazi, imeshaanza kufanya kazi vizuri. So nashukuru tuna makamu wa rais mwanamke. Sasa watu wa vijijini bado hawana elimu hiyo ya kuweza kuwathamini wanawake. Mnawaambia nini? Tuanzie kwa dada hapa tukielekea kumaliza kipindi chetu cha wanawake
Niseme wanaonyima riziki au ile kipaumbele kwa watoto wa kike,
kwa ufupi zaidi.
yani kiufupi wanachelewa. Kwa sababu wanawake tuna uwezo wa kuona mbali. Mtoto wa kiume unaweza ukamsaidia kesho kutwa akawa haya haeleweki. Ila mtoto wa kike anao uwezo wa kutunza kile unachompa.
Okay.
Tuseme mfano hata kwa mwanamke. Mwanamke ukimpa 200,000 hana mtu wa kumpa, labda zaidi ampe mamake mzazi. Lakini wa kiume ana uwezo kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, akapeleka ile pesa na ikapotea.
Pointi kubwa sana. Yaani sisi hatuna asili ya kuhonga.
Hatuna pesa yetu inakaa.
Ehe. Kwamba kama tunamuhonga tutamuhonga tu mama yetu, mtoto tunamaliza.
Mama tu tena uwe na moyo wa kutoa, labda mtoto na umevaa basi.
Ehe. Kwao wanachelewa kufanya mabadiliko. Okay. Turudi kwa Irene hapa, unazungumziaje watu ambao wanawanyima fursa watoto wa vijijini? Wanawake wa vijijini wananyimwa fursa kuwa viongozi, wakijifungua mtoto wa kike. Kwa mfano mtu anaweza kazaa watoto au kujifungua watoto wa kike watano, anaonekana kama Kama ni hajafanya kitu hapa duniani. Na kuna mtu anaweza kujifungua tu mtoto wa kiume mmoja tu akaonekana wa maana.
Ndio.
Unawaambiaje watu kama hao ambao wanaondoa thamani ya mtoto wa kike?
Kwa kweli dada Boke, watu ambao wana
Hususan kule vijijini, at least huku mjini kuna elimu inaendelea.
ya kabisa tena na mimi nikiwa kabisa mwanamke wa kijijini, yani ni kumrudisha nyuma sana mwanamke.
Okay.
Yani ni kumrudisha nyuma sana kwa sababu nikiangalia jamii yetu ya kijijini ambayo na mimi nipo sasa.
Okay.
Yani kule kijijini sisi hatupewi haki ya msingi kabisa ya kusoma. Kabisa. Kwa mfano mimi darasa letu tulikuwa kama 50 na wanawake tulikuwa wengi kabisa.
Okay.
Lakini mtu ambaye nimefanikiwa hata kwenda mbele kusoma advance hizi niko chuo ni mimi tu, au wengine wenzangu wote walikuwa wameolewa.
Okay.
Lakini sio kwamba hawapendi, ila baba zao walitaka waolewe. Umeona? Lakini wale watu wasingeolewa wangefika mbali kama tunavyoona wakina Dr. Elizabeth Kilili walipofikia ni wanawake, wakina Ummy Mwalimu, wakina Samia, wote ni wanawake.
Yes, yes. Yes, yes.
Kwa hiyo ni kumrudisha nyuma mwanamke kabisa.
Okay. Na
Kwa hiyo ifike tu kipindi wanawake wapewe kipaumbele.
okay. Karibu Karo, unawazungumziaje watu ambao wananyima fursa watoto wa kike kupata elimu, kupata uongozi, akufurahiwa wakija duniani? Ina maana wanapozaliwa watu wawafurahie, jamani tumepata mtoto. Unawazungumziaje watu kama hao ambao wanarudisha nyuma maendeleo ya mtoto wa kike?
Mimi kiukweli nachukia sana mama ambaye hamtunzi mtoto wa kike.
Okay.
Yaani mtoto wa kike kwanza sisi ni wakina mama. Sisi ni nguvu, yani ni nguvu kabisa katika nchi, katika familia, yani katika kila sehemu sisi tuna nguvu sana. Kwa hiyo wamama tunawashauri wasiwazuie watoto wao, yani wasizuie ndoto za watoto wao. Kwa mfano kama vijijini, wazazi wengi sana watoto wakimaliza anamwekea ile hali ya mtoto kwenda kuolewa ili yeye kuepuka majukumu mengine, mtoto kuendelea shule.
Yeah.
Jamani, tuwaruhusu watoto wa kike wasome, tuwaruhusu wapate chance na tuwaruhusu kupambana, kujipambania mwenyewe aweze kuendelea na maisha yake. Kwa sababu wamama tumekuwa watu wengi tunawashusha chini, tunawakandamiza watoto wetu. Lakini wanawake tunaweza. Tunaona sasa hivi fursa nyingi sana ni za wanawake, nafasi nyingi za wabunge ni za wanawake. Kwa hiyo tusiwanyime watoto fursa za kusoma au watoto kujichangamkia na kujitafutia riziki zao. Ni hivyo tu.
Okay, una la kuongezea?
Hapana, mimi tu nizidi kusisitiza jamani, wanawake wapewe kipaumbele, watoto wa kike, wa mama,
Okay.
Tunaweza.
tuwafundishe watoto wetu, serikali vijijini tuwasaidie watoto wa kike. Yeah.
Okay, una la kuongezea?
Tunaweza tukatoa unabii kwamba kama sasa hivi tunaye rais makamu wetu Mama Samia Suluhu, miaka 20 ijayo tutakuwa na rais
Okay.
Na mmekuwa.
mwanamke. Kwa wanaume
Kabisa, amen.
Wow.
mjipange vizuri kwamba sisi tupo kazini, tuna
Wamama
Tumepokea.
nguvu.
tunaweza.
Yaani sisi tunaweza na tuna nguvu na tuna uwezo.
Na huu ndo wakati wetu.
Hata mkigoma kutuwezesha tunaweza.
Tutajiwezesha.
Wanawake wanaweza, sio lazima wawezeshwe. Kwa kumalizia ni kwamba wenzangu wameshatoa ushauri kwa watu ambao wanawanyima watoto wa kike haki. Au usimnyime mtoto wako wa kike. Wewe ambao unanitazama kama uko kijijini, kama uko mjini, kuna watu wako hapa hapa tena mjini, mjini yenyewe Dar es Salaam, sio ile mjini ile ya kule kwenu sijui wapi, sijui Tarime mjini, sijui wapi, no. So wewe ambao uko hapa au wewe ambao unatutazama kwa sasa, usimnyime mtoto wa kike haki yake. Wewe baba ambaye una watoto wa kike watupu, hawa watoto wana haki ya kuwa watoto kama watoto wa kiume, wana haki ya kurithi mali zako kwa sababu ni watoto wako, ni damu yako. Wana haki sawa na watoto wa kiume. Na unaweza ukashangaa ukazaa watoto, mimi mtu amezaa watoto wa kiume 8 na hakuna wanachomfanyia mpaka sasa hivi. Wewe ushuhuda sijasoma kwenye kitabu, sijasimuliwa na mtu, ninaujua na unaishi. Yaani ana watoto 8 wa kiume na hakuna wanachopata kutoka kwa watoto. Kwa so mtoto ni mtoto na kila mtoto aweze kupata haki. Wanawake sisi tunaweza, na fursa pia tuombee serikali yetu iendelee kuwapa fursa wanawake kwa sababu wanawake wanaweza. Jamii zetu ziwape fursa wanawake kwa sababu wanawake wanaweza. Tunashukuru kwa sababu Spirit Word Ministry, kanisa la Neema Juu ya Neema, tumepewa fursa sisi wanawake na tunazifanyia kazi, na tumshukuru baba yetu na mama yetu wa kiroho wa mahali hapa kwa kutuwezesha kutupa fursa na kutufundisha kwamba sisi tunaweza na tukaweza kweli. Na kwa sababu hapo tulipo si hatuwategemei wazazi wala hatutegemei mtu, ni wanawake ambao wa nguvu na tunafanya shughuli zetu. Tunashukuru kwa neema ambayo tuko nayo kwa sababu tuko Kwenye kanisa la Neema Juu ya Neema.
Juu ya neema
Tunashukuru neema imetuwezesha na tumeweza kupata neema ya kuwa wanawake wenye nguvu na wapambanaji na wanaoweza.
Kabisa.
wanaojitambua.
So tumemaliza kipindi chetu cha wanawake, na tunashukuru mtazamaji kwa kuwa pamoja na sisi.